Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad khataman nabiyyin wa ala alihi washabihi wasallam wa baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wapendwa watazamaji, tunaendeleza tena maudhui zetu kama ilivyo ada. Qiraatu hadhihi alaya min surati Tauba. Ukiisoma aya hii ambayo ipo ndani ya surati Tauba aya nambari 28 inayosema baada audhu billahi minashaitani rajim wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikumullahu min fadlihi in shaa inna Allaha kana aliman hakima. Nairudia tena, wa in khiftum ailata fasawfa yughnikumullahu min fadlihi in shaa inna Allaha kana aliman hakima. Aya hii uisome mara 41. Ukishaisoma mara 41, ndugu yangu katika iman, thumma tadu bihadha dua, kisha utaomba dua hii inayosema hivi: Allahumma aghnini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. Nairudia tena hii dua, utasema Allahumma aghnini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. Dua hii utaisoma mara 7. Ndugu yangu katika imani, ukifanya hivi ndugu yangu, hata kama ulikuwa na shida kiasi gani, Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu ndani ya masaa 6 biidhnillahi tabaraka wa taala. Jaribu, utaiona mwenyewe. Yatakiwa tu uwe na imani na yaqini. Hii ni kodi mujarabu nakupa ndugu yangu katika imani. Soma hiyo aya mara 41, kisha omba dua hii: Allahumma aghnini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Kama ulikuwa na shida ya pesa, ulikuwa na shida mambo ni magumu, ulikuwa na shida ya kitu fulani, shida yoyote ile ambayo kwako imekuwa ngumu kutatulika, basi tumia njia hii ndugu yangu katika imani. Lakini yapendeza kwanza ukaanza na raka 2 sunnatil haja, kisha ukamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, kisha ukafanya istighfari mara 100, kisha ukaisoma aya yako hiyo mara 41, na baada ya hapo ukaomba dua yako hiyo, Allahumma aghnini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. Ndani ya masaa 6 ndugu yangu, na kuhakikishia biidhnillahi tabaraka wa taala, Allah atakujibia. Allah atakujibia kile unachohitajia cha kheri kwake yeye. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.